Sura ya 4. Ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa ilani. Ili kutekeleza ilani ya CCM kwa ufanisi, Kamati Kuu ya CCM itaweka mfumo imara wa kusimamia utekelezaji kuanzia katika ngazi ya tawi. Mfumo wa usimamizi utazingatia malengo mahususi ya ilani na viashiria thabiti vya upimaji. Mfumo wa usimamizi wa ilani utaanzia katika ngazi ya tawi na kamati za siasa za kila ngazi zitaratibu taarifa na utekelezaji kwa ngazi husika mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote vile, angalau mwezi mmoja kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu. Sekretarieti ya chama makao makuu itaandaa mpango kazi wa kutekeleza ilani utakaoainisha malengo mahususi, viashiria vya upimaji na shabaha kwa kila kipaumbele cha ilani. Aidha, sekretarieti itaandaa makadirio ya bajeti inayohitajika katika kutekeleza ilani katika kipindi cha miaka 5. Kamati za siasa za matawi zitaandaa taarifa za utekelezaji wa ilani kwa ngazi za serikali za mitaa na vijiji. Kamati za siasa za kata au wadi zitasimamia na kuandaa taarifa za utekelezaji wa ilani katika ngazi ya kata au wadi. Kamati za siasa za wilaya zitasimamia na kuandaa taarifa za utekelezaji wa ilani katika ngazi ya wilaya na kushirikisha majimbo yote yaliyopo katika wilaya husika. Taarifa za utekelezaji wa ilani zitaandaliwa na kutolewa angalau mara mbili kila mwaka kwa kuzingatia viashiria vya upimaji vitakavyowekwa. Kufikiwa kwa shabaha zilizowekwa katika mpango kazi ndicho kitakuwa kipimo kikuu cha utendaji wa viongozi wa serikali na CCM katika ngazi husika. Viongozi na watendaji wa serikali ya CCM, yaani wenye viti na watendaji wa vijiji, mitaa, madiwani na maafisa watendaji wa kata, wabunge au wajumbe wa baraza la wawakilishi, makatibu tawala wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa taasisi za umma, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na mawaziri watapimwa ufanisi wao kwa kuzingatia viashiria mahususi vya utendaji katika maeneo yao ya utendaji. CCM itahakikisha inapiga vita vitendo vyote vinavyoweza kukwamisha utekelezaji wa malengo yaliyowekwa, ikiwamo rushwa, uzembe na umangimeza. CCM itahakikisha kuwa serikali inaweka uongozi wenye dhamira thabiti, uwajibikaji, uweledi na umakini katika ngazi zote katika serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa. Mkazo utawekwa katika kupata matokeo ya haraka badala ya kutumia muda mwingi katika kushughulikia michakato. CCM haitavumilia ucheleweshaji wa utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo iliyopangwa. Nidhamu ya utekelezaji, weledi na uwajibikaji zitakuwa nguzo muhimu katika utekelezaji wa ilani hii. Ili kupata matokeo ya uhakika na kufanya uamuzi sahihi, utekelezaji wa ilani utazingatia taarifa za kitafiti na matumizi ya sayansi na teknolojia. Kwa kuzingatia uchache wa rasilimali na malengo ya ilani ya CCM 2025 mpaka 2030, uchaguzi wa sekta za kipaumbele utazingatia uwezo wa sekta katika kuleta mabadiliko makubwa na ya haraka ya kijamii na kiuchumi. Vigezo vya uchaguzi wa sekta hizi utazingatia uwezo wa sekta husika katika kukuza uwezo wa nchi kuuza bidhaa nje, kufungamanisha sekta, uzalishaji wa mapato na uongezaji wa thamani ili kuongeza tija kiuchumi. Kwa kuzingatia nafasi ya wananchi katika kuleta maendeleo, utekelezaji wa ilani ya CCM utakuwa shirikishi ukihusisha wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla. Ubia kati ya sekta ya umma na binafsi utapewa msukumo wa pekee. Utekelezaji wa ilani utazingatia kikamilifu misingi mama ya CCM ambayo ni utu, umoja, haki na usawa. Aidha, CCM itahakikisha kuwa utekelezaji wa ilani unazingatia kikamilifu misingi ya demokrasia na utawala wa sheria. Hakuna kiongozi atakayevumiliwa kwa kuvunja sheria kwa kisingizio chochote kile. Vile vile, utekelezaji wa ilani utazingatia misingi ya falsafa ya R4, yaani reconciliation au maridhiano, resilience yaani ustahimilivu, reform yaani mabadiliko na rebuilding yaani kujenga upya.
Ili kuimarisha utawala bora, demokrasia na uchumi kwa kufungua milango ya mazungumzo na wadau wa kisiasa, kijamii na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na vyama vya siasa, asasi za kiraia na sekta binafsi. Dira ya CCM ni kuona Tanzania yenye ustawi kwa wote, nchi inayozingatia na kuheshimu utu, haki na usawa, na taifa imara linalojitegemea.